Anjella ameamua kuwa wa moto kweli kweli, na hii ni mara tu baada ya kuondoka pale Konde Gang kimaandishi. Nafikiri mnakumbuka mshike mshike uliokuwa unaendelea baina ya Anjella na Harmonize mpaka wakafikishana kwa Mange Kimambi, na Mange kiukweli ndiye ambaye alijitahidi kuhakikisha anapiga kelele mpaka Anjella amepata haki yake. Kwa hivyo tunaweza tukasema Mange Kimambi amekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha ama kuhakikisha Anjella anapata haki yake. So siku ya leo Anjella ametupostia picha kali sana katika ukurasa wake wa Instagram ambao pia ulikuwa umeshikiliwa na Harmonize, yani ukiwa chini ya Konde Gang kila kitu chako kinakuwa under control, but now Anjella tunaona ameachiwa vitu vyake. Kwa hiyo anatakiwa mshukuru sana Mange Kimambi, lakini pia meneja wake ambaye walifanya zile harakati pamoja za kumtafuta Mange Kimambi ili waweze kuongea naye awasaidie, wakawa wanamtafuta H Baba. Yule pia anastahili kumshukuru sana kwa sababu alichokifanya ni kumsaidia, japokuwa in a bad way ambayo imefanya mpaka sasa hivi hawapatani, hawaelewani wala hawazungumzishani, kwa sababu Anjella alikuja kumgeuka yule dada na kusema kwamba hakuwahi kumtuma kupeleka taarifa yoyote kwa Mange Kimambi, wakati yule dada anasema kwamba walishirikiana yeye na Anjella. Lakini yote kwa yote tushukuru Mungu, yameisha, yamepita, na kwa sasa hivi Anjella ni mwanamuziki wa kujitegemea. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya naye kazi unaweza ukamcheki direct, lakini pia Anjella amekataa kuzungumza chochote kwenye media na amesema kwamba utafika wakati ataongea kwamba ataendelea na mziki ama ataacha. Lakini aliulizwa swali kuhusiana na kuacha mziki akawa amepata kigugumizi. Sasa tutegemee mawili, either Anjella ataendelea kuimba ama ataacha, kwa sababu alishindwa kujibu hilo swali.
Kweli baby nipe tu, na ukinikuta nimelala.
Japokuwa maisha bado ni magumu sana kwa binti huyu, lakini hajapoteza ile furaha yake ambayo amekuwa nayo kwa wakati huu, japokuwa anapitia nyakati ngumu ngumu, lakini anajitahidi sana kutuaminisha mashabiki zake kwamba bado yuko sawa. Kwa hiyo kikubwa tu ni mashabiki kuendelea kumpatia support mwanadada Anjella ili aweze kuendelea na mitikasi zake, kwa sababu sasa hivi tunaona hana tena jambo kwenye mziki ndo hivyo tena hayupo, na huku duniani kwingine ndo hivyo tena, mambo ni mengi, kuja kujiintroduce yeye mwenyewe kama yeye ni kitu kingine kigumu. Lakini pia nikukumbushe kwamba Mwijaku alisema kwamba anaahidi ataenda kuongea na bosi wake ili aweze kumsaidia, na alichukizwa sana na kitendo cha Harmonize kumfukuza Anjella na kumnyima haki zake ama kumcheleweshea haki zake. So tunasubiri naye Mwijaku tuweze kuona hicho alichokisema kama atakitimiza kweli ama naye zilikuwa ni porojo tu za uchawa kama ambavyo kila siku amekuwa akifanya. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunasubiri kuona Anjella anaingia na movement ipi katika mwaka huu hapa 2023, akiwa ameuanza vizuri kabisa, akiwa kama msanii ambaye yuko independent. Unaweza ukafanya kazi na yeye kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamsimamia. Mimi sina la ziada, endelea kubaki na mimi.